It is not by vain that you are here this morning. I know that the Lord God that we serve each and every day, He is going to reward each and every one of us according to whatever we have done. Praise God. Praise Jesus. This morning I'm privileged to stand before you. The Lord has given me this opportunity. It is not by my power, it is not by any other power, but it is because of His grace that I am able to stand before you this morning. I was not supposed to preach today, but the grace of God is sufficient, and I know what we are going to learn today is going to help each and every one of us here. Praise God. Today I'm going to talk about unity in church. Unity in church or Christian unity. As Christians, we have to live in unity. We have to be in unity. Praise God. Christian unity or unity simply means a state of oneness, to be one. We don't have to be separately. It means a state of oneness, harmony, and love among believers. Praise God. Oneness, harmony, and love among people in church. Praise God. When we are here in church, we are believers. We love God. We are saved by one God, by one Jesus. Praise God. We call ourselves Christians. It means that we live a life of Christ in us. Praise God. So we have to show the state of oneness. We have to have harmony within us, and we have to love one another when we are here. Praise God. It simply means the oneness that we display upon us ourselves, the love that we have for each other. You cannot say that you are here, you are a Christian, and you hate another person, or you don't want to see somebody else, or you don't want to hear somebody else talk. Praise God. We have to live in unity in church. Praise God. The same way we have the unity between Lord God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. There is that unity in them. Praise God. So we have to live in the same unity that they are living. Praise God. So today I want to talk about unity. What does the Bible say about unity? Christian unity. Let us start with John chapter 17. Let us go to John chapter 17. Let's see what Jesus was saying. Verse 21. John 17, verse 21. Anyone there?
Yes.
Please read.
John chapter 17, verse 21 says that all of them may be one, Father, just as you are in me and I am in you. May they also be in us, so that the world may believe that you have sent me.
Amen. Amen. Praise God. Jesus was praying for all believers. If you know you are a believer, praise God. If you know you are a Christian, if you know you believe in Jesus Christ, you come to church every Sunday, you say that you love Jesus, you love God, the Lord God has done a lot for you. Kwamba unasema kwamba unampenda Yesu, unampenda Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni Mkristo, unakuja kanisani kila siku. Yesu alikuwa anawaombea Wakristo wote hapa duniani. Bwana asifiwe. Ya kwamba wakaweze kuishi katika amani, katika upendo, wakawe na Bwana asifiwe. Wakifanya kitu wanakubaliana, wakisema twende hivi wanaenda pamoja, wakisema tuende tugeuke twende hivi wanaenda pamoja. Bwana asifiwe. Kukuwe na huo umoja ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Tusiwe tunakuja kanisani na wewe uko na mambo yako. Bwana asifiwe. Ama tuwe tunakuja kanisani, you think you are right, somebody else is wrong, or I am right, you are wrong. No, we are not supposed to live like that. We are supposed to live in oneness, in harmony, in unity, with love among ourselves. Praise God. Kama wewe unampenda mwenzako, hauwezi ona mwenzako akiwa na shida na ukanyamazia. Bwana asifiwe. Hauwezi ukaona mwenzako akiwa anapitia jambo fulani, maybe he or she is passing through something that is not good, or is passing through something that is not allowing him or her to live a peaceful life, and you're just there, you are just quiet, you're not helping this person, then we are not living in harmony with love among ourselves. Praise Jesus. Bwana asifiwe. The gospel of God creates unity and faith among us. Praise God. Tunahubiri kila wakati tukiambia watu kwamba muishi kwa amani, muishi kwa upendo, na sio kwa kanisa peke yake. Bwana asifiwe. It is not only in church. You have to live in unity with one another at your workplace, at home where you are living, where you have a family. We have a family at home where we are living, many people there. We have to live in harmony with one another. Praise God. Mmoja akienda astray, you correct that person, you bring him or her back to the line. Praise Jesus. That is what Jesus was talking about, unity in church. And it does not only start here in church. You cannot say that mmekosana kule nyumbani, mnaishi maisha ambayo hayafurahishi, alafu sema utakuja hapa kanisani uwe wewe ni mzuri. Bwana asifiwe. Unity starts at home. Praise God. You live in unity with one another, whether it is you with your husband or it is you with your husband, with your children, wherever you are, or wewe uko kwenu, mnaishi kwa amani na upendo. Bwana asifiwe. Then that unity you bring here in church. Praise God. Bwana asifiwe. Kanisa ambalo linaishi na amani na upendo na umoja ni kanisa ambalo linaenda mbali sana. Bwana asifiwe. Kanisa kama hilo, Mungu, God commands blessings upon the church. Praise God. God commands blessings upon the church. Jesus was praying for the church, was praying for the believers to live in oneness. Whenever we have oneness among us ourselves, then we can go far. Praise God. Lakini tukiwa tuna utengano, wewe ukiona mwenzako haufurahii, mtu akisema kitu unaona ni kana kwamba anakosea. Yes, anaweza kuwa anakosea, lakini unamkosoa kwa upendo. Bwana asifiwe. Unamwambia chenye umesema, yes, inaonekana kiko sawa, lakini tunaona tufanye hivi. Bwana asifiwe. Unamkosoa kwa upendo, then we can go far. Even the church that has unity, God commands blessings in that place. Praise God. Bwana asifiwe. Lakini kanisa ambayo ina vita, watu hawaelewani, people are fighting for vyeos. Praise God. People are really fighting, they want to be here, they want to be there. Praise God. God cannot command blessings in such a place. Bwana asifiwe. Praise God. Things that causes disunity in church are very simple things that you can see they are simple, but they cause disunity in church. Praise Jesus. Bwana asifiwe. The issue of gossip. Praise God. The issue of gossip. When we start gossiping one another or spreading rumors or saying things that are not true, then that one will cause disunity in church. Praise God. Spreading things that are not true, saying things that are not right, talking and talking things that are not even true, you have not confirmed anything. That is what causes disunity in church. Praise God. Na Mungu hataki mambo kama yale. Bwana asifiwe. Mungu anataka mahali ambapo watu wanapendana, watu wanafurahiana. Tukikuja hapa tunasifu pamoja, tukikuja hapa tunaelewana, tunapanga mikakati pamoja, na kanisa linafanya nini? Linasonga mbele. Bwana asifiwe. It is the will of God For Christians to live in unity. Praise God. It was the plan of God initially for people to live in unity and stay in unity in church. Of which if you don't live in unity, there is a discord that will occur in the church. Praise God. People will start going out of the church, blaming one another. Unaona mwenzako unakasirika, hautaki mwenzako akikuja church. Ushawahi fika mahali kwamba mtu anakataa kuja kanisani sababu fulani amekuja? Praise God. Unamuuliza kwa nini hukukuja kanisani? Sababu fulani anakujanga hiyo church. Is that where unity is? No, it is not where unity is. Praise God. Ni watu kadhaa nimekutana na wao, hawako kanisani. Ukimuuliza kwa nini hauko kanisani, anakuambia kwa sababu fulani yako kanisani. Praise God. And that is not what Jesus wants. Jesus wants us to live in harmony, in unity, in love with one another, because all of us are brothers and sisters and God is our Father. Praise God. We have to pray for one another. We encourage one another. We love one another, each and every person that is here. We connect each other where ukisikia kuna kazi mahali, unaulizia mtu, unasema nani, kuna mtu nataka secretary mahali anauliziwa. Kuna mtu kanisani anaweza fanya kazi ya secretary. Praise God. Unaulizia, unasema kuna mtu mahali anataka kitu fulani. Bwana asifiwe. Kuna mtu mahali anaitisha mtu driver. Is there a driver in the church? Praise God. Unaulizia, ukipata hakuna mtu ndiposa unaweza kutoka nje. Bwana asifiwe. This is a family. A church is not only a place where we come here, pray and go away. Bwana asifiwe. It is a family. Bwana asifiwe. Pastor huwa anasema kila siku, a church is not always where people meet, pray together, sing and go away. Then we come again on Sunday, pray, sing and go away. Praise God. Hapana, a church is a family whereby I can take my phone, I call somebody, I say, nimesikia kuna kazi mahali na I have recommended you, you are the right person. Can you do it? Akwambie yes, I can do. Na yeye afanye nini? Aende kazi. Sio umesaidia mtu mahali mwenye hakuwa na kazi. Bwana asifiwe. You connect one another. You have to help each other financially, spiritually, emotionally, because we are a family in this place. Praise God. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi sana wapendwa, watu wanapitia huku nje. People are passing through a lot of things, especially these days. People are passing through a lot of things. And if we don't live in unity in this place, people will suffer out there without us knowing. Praise God. Bwana asifiwe. People have problems. They have emotional problems. Saizi tukikalisha watu chini tuanze kuambia waanze kuandika problems zao hapa, hata sisi wengine wetu tutatoroka mahali hapa. Praise God. People have emotional issues. They just need encouragement. Praise God. And encouragement, each and every person has an encouragement in him or her. Praise God. You cannot tell me that you cannot encourage me. You cannot tell me that you cannot encourage somebody else. Praise God. Because maybe unaweza kuwa wewe ulipitia hiyo situation. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa wewe pia ulipita hiyo situation, or you know somebody who has ever gone through that situation. Praise God. Then you come and encourage this sister or this brother. See, my brother, we have to trust this Jesus. We have to live together in harmony. We have to love one another and just trust God that this situation that you are in is going to come to an end because somebody else was in that situation. Praise God. And that person overcame that situation. Praise Jesus. Kwa hivyo wapendwa, tuishi kwa amani, kwa upendo katika kanisa, maana Yesu anasema kwamba tukiishi kwa amani na upendo tutaweza kumshinda huyu shetani. Bwana asifiwe. Praise God. Let us go to Colossians chapter 3, verse 15 and 16. Let the peace of Christ rule in your hearts, since as members of one body you are called to peace. And be thankful. Let the message of Christ dwell among you richly, as you teach and admonish one another with all wisdom through psalms, hymns, and songs from the Spirit, singing to God with gratitude in your hearts. Praise God. Let the peace of Christ rule in your hearts, since as members of one body you are called to peace. Praise God. Let the peace of Christ Rule in our hearts. Praise God. We have to let the peace of Christ rule in our heart from today. Tuwe na amani ya moyo, amani itokayo kwa Kristo. Hata ukiwa na amani ya Kristo, kuna mambo hayawezi kukusumbua. Bwana asifiwe. Kuna mambo hayawezi kukutatiza wapendwa. Ukiwa na amani ya Yesu Kristo, kuna mambo mengi ambayo yanakuzunguka ambayo hayawezi yakakutatiza hata nini ifanyike. Bwana asifiwe. Hata kama unaona kana kwamba umefika mwisho, lakini kuna mambo ambayo ukiwa na amani ya Kristo hayawezi yakakupa stress. Bwana asifiwe. If you live in peace and harmony, peace in our hands, since we are one body, we were called to peace. Ndio nimesema hapa, as members of Joy Community Faith Church, we are one family. Praise God. We are a family of Joy Community Faith Church. As kando na ile familia yako yenye uko nayo pale nyumbani. Bwana asifiwe. Wewe kaa ukijua uko na familia ngapi? Mbili. Bwana asifiwe. Kaa ukijua uko na familia mbili ambayo Mungu amekubariki nazo. Uko na familia yako pale nyumbani na uko na familia ya kanisa lako, Joy Community Faith Church. So we have to look on the shoulders of one another here in this place. Praise God. Kwa sababu sio kila mtu wako sawa mahali hapa. Bwana asifiwe. Spiritually we are not the same. Physically we are not the same. Intellectually we are not the same, but we are one. Praise God. Bwana asifiwe. Hatuko same viwango mingi mingi, education wise, work wise, spiritually we are not the same, but we are one body. Praise God. So we come together and help one another. We lift one another up where is necessary, and God will be so happy with each and every one of us. Praise God. So we have to live in peace as one body, as one church, and we have to be always thankful. Praise God. We have to be always thankful. Yaani tunafaa tuwe watu wa shukurani kila wakati. Bwana asifiwe. I was talking wakati kumekuwa na a lot of floods, eh? Floods have really destroyed things in this country. Praise God. Maji yalikuwa mengi, mvua ilinyesha kwa wingi. Kuna watu hata walikufa, waliangukiwa na mporomoko wa ardhi. Bwana asifiwe. Kuna watu walipoteza maisha yao katika ile hali ya kuwa na hayo mafuriko. Bwana asifiwe. It affected everybody. Praise God. Mafuriko ilikuwa ina affect kila mahali. Hata huko kwetu ungekuja upate watu kwa manyumba wanang'oa tiles ili waeke mpya kwa sababu maji ilikuwa inapita mpaka juu ya tiles. Praise God. Yaani mafuriko ilitatiza watu wengi. Bwana asifiwe. But through all that, I was trying to tell somebody that as much as there was floods, as much as there were things that were happening, but do you know God was so faithful and He was with us? Praise God. God was very faithful to all of us kwa sababu kila mtu ako mahala hapa, kila mtu ako sawa, kila mtu anaendelea na shughuli zake. But do you know there are people who lost their lives? There are people who lost their relatives. There are people who lost their properties, their houses, everything that they had, they lost everything. We are even watching on the news how people were desperate, crying each and everywhere, saying that wamenyang'anywa kila kitu, manyumba zao zimebebwa. Mwingine alikuwa analia bibi yake nini, kila mtu, watoto wameenda. Ukiwa kwa situation na hiyo mtu unaweza fanya nini? Praise God. Mtu kama huyo unaweza muencourage aje? Lakini wewe na mimi tuko mahala hapa, tunashukuru Mungu ametupa afya nzuri, ametupa neema, tuko na kila kitu. So we have to be thankful in each and every situation. Praise God. Tunafaa tukuwe thankful in each and every situation. Today in the morning while we were coming for morning glory, my husband was telling me kwamba sisi tunafaa tu tushukuru Mungu kwa kila jambo, umbali ambao ametutoa na mahali ambapo ametufikisha na mahali ambapo tunakwenda. We just have to be thankful to God. We don't have even to complain anything. Praise God. We don't have to complain. We just have to be thankful in each and everything that the Lord has done for you. Na kwa kweli Mungu ametushikilia. Bwana asifiwe. Mungu ametushikilia Hata kama tunahitaji mambo mingi yafanyike, tunahitaji enyewe, we have big plans, we have a lot of things we have to do, we have things, we have people who are depending on us, but we still have to be thankful for what God has done for us. Praise God. Kwa hivyo wapendwa, tukuwe na shukurani kila wakati. Wewe uko hai, uko na afya nzuri, watoto wako wako salama, at least wako shuleni. Praise God. Kazi zinaendelea, unang'ang'ana leo, kesho unapata kazi, unang'ang'ana. God is still faithful in our lives. Praise God. So here the word of God that we should be thankful. Praise God. Tushukuru kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Tukifika hapa kama kanisa, wapendwa, tunashukuru Mungu. Ukiambiwa sasa, anza kuambia Mungu ni asante kwa maisha yako. Anza kuambia Mungu, thank you Lord for my family. Thank you Lord for my work. Thank you Lord even for our church today. You have enabled us to meet together. We are happy. We are in harmony. We are in peace. You have to be able to thank God for everything. Praise God. Hauwezi sema ati hauna cha kushukuru Mungu nacho. Praise God. Hatuwezi kuja hapa ushirika tunasema haya ushuhuda. Nobody is saying any testimony. Praise God. We have a lot of testimonies to testify about this God. Praise God. And the word of God continues by saying, let the message of Christ dwell among you richly as you teach and admonish one another. Praise God. Kwamba let the message of Christ dwell among us. Praise God. Tukitembea tunaongea mambo ya Yesu. Tukiongea kwa nyumba tunaongea mambo venye Yesu ametutendea. Tukitembea pale kwa barabara, you talk about Jesus. Praise God. You talk about what God has done for you. You talk about what Christ did for us. Praise God. That's why we are Christians today. Kama Yesu angekuja duniani hatungekuwa tunaitwa Wakristo, labda tungekuwa tunaitwa majina mengine. Praise God. Lakini Yesu alijitolea akaja hapa duniani, na inafaa tutembee na message yake kwa mdomo yetu. Praise God. Saizi pastor ana emphasize on evangelism. Praise God. You cannot say that you have lacked something to tell somebody. Praise God. Jesus loves you. Jesus loves you. He did this for you. He has done this for you. That's why you are walking. That's why you are breathing. That's why you are healthy. Praise God. Si nguvu zako zinakuweka mpendwa. Bwana asifiwe. Sio nguvu zetu zinafanya ama kuna mahali Mungu amekuweka, I mean kuna mahali wewe unajicharge. Praise God. It is God that is enabling us to live the kind of life we are living. It is God that is giving us this opportunity to live again. Praise God. I usually tell people that when you wake up every morning, umelala, umeenda kulala, umeamka. Unajua mtu akilala hata asikii, huwa asikii chochote. Praise God. When you sleep, you sleep, then unashtuka umeamka. Praise God, it is in the morning. I normally tell people that when you find yourself in the morning you have woken up, it is an opportunity that God has given you to mend your ways. Praise God. It is an opportunity that God has given all of us to mend our ways. What we did yesterday that is bad, we have to repent and never repeat it again. Praise God. Because He has given us that opportunity to live today. Praise God. Because mulienda mkalala wengi. Praise God. Mulienda mkalala wengi, lakini kuna wale hawakuamka. Praise God. Kuna wale walilala na wakalala. Praise Jesus. Watu walikula tu vizuri, walitembea tu vizuri, wakafanya shughuli zao kama kawaida, lakini vile walienda walilala na wakalala. Like the news that we were watching the other day. Sijui kama kuna watu wamewatch. The magistrate that was shot the other day. That woman was just in her daily work. Yeye hakujua ati kuna kitu inaweza fanyika. Praise God. Yeye aliamka tu kama kawaida, kama ni bibi ya mtu mahali, akatayarisha bwana yake tu vizuri, akapanga watoto kama ako na watoto, akaenda shuleni, akapanga mfanyikazi kama ako naye mahali, fanya hivi, nikirudi jioni tutafanya hivi. Akapanga driver wake akamwambia, leo usinibebe, enda huko. Leo fanya hivi na hivi na hivi, utakuja baadaye. Na yeye akaenda kazi. And you see what happened? She was shot, rushed to the hospital. Jana ndio nilisikia ati amekufa. Praise God. Is that normal surely? It is not normal. Wapendwa, inafaa tuishi tukishukuru Mungu Kila siku. Bwana asifiwe. Tunaishi tukishukuru Mungu, tukiambia Mungu, Bwana ni asante kwa siku hii ya leo. Bwana, ninaomba hii siku Bwana ukaichunge, ukaniongoze. My steps, may you guide my steps. May you lead me. May you help me to step where I'm supposed to step. Praise God. Protect my husband, protect my children, protect. You also pray for your workers. Praise God. Kama umeandika mtu, muombee Mungu akambariki na akamprotect. Praise God. That is how we have to live with harmony and peace with one another. Praise God. Mostly when we come here for fellowships, wengi wenyu huwa hamkuji fellowships. Huwa tunakuja hapa fellowships, we pray for you people, we pray for your families, we pray for your works, we pray for your marriages, we pray everything in that fellowship. Praise God. Tunawaombea ili Bwana akaweze kuwaonekania. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tunawapenda. You are our members, you are our family members. We love you, you are part of us. Praise God. We love you because God brought you to us. Na ako na sababu kwa nini aliwaleta mahali hapa. Bwana asifiwe. That is what we do each and every Tuesday in the fellowship. Each and every morning glory here, we pray for you people because we know our prayers will actually protect you whenever and wherever you go. Praise God. Hata wewe ukiwa pale nyumbani unaomba, ombea kanisa lako, ombea wachungaji, ombea washirika wenzako, ombea wapendwa wako. Kuna watu wanatafuta makazi huku nje hawana. Waombee Mungu akaweze kuwabariki, wakaweze kupata nini? Kupata kazi. Bwana asifiwe. That is what we talk about: harmony, peace, love, oneness. Praise God. Kutembea na umoja. Bwana asifiwe. Let us teach. Let the message of Christ dwell among you richly as you teach and admonish one another with all wisdom through psalms. Praise God. Munafunzana kupitia zaburi. Bwana asifiwe. With songs, psalms, hymns and songs from the Spirit, sing to God with gratitude in your hearts. Na shukrani. Praise God. You thank God, you sing to God. I normally tell people that there is a prayer that answers everything. Praise God. There is a day I have ever preached about that, a prayer that answers everything. Worshiping and praising God. Praise God. Worshiping and praise God. Na huwa na shida nikisema hapa kila wakati. You cannot cook ugali and meat, put on your table, then call God to come and eat with you. Praise God. Unamwambia Mungu, nimepika, nimeweka kila kitu, dania, nyanya, kitunguu, kuja tukule na wewe. Hawezi akashuka. Praise God. But if you praise God, if you worship God, wherever you are, you worship in true and in spirit, Mungu atashuka. Praise God. That is what is supposed to be done. You worship God, you praise Jesus, you adore him each and every time, wherever you are, whether at home, at work, in your car, everywhere. You just listen to the songs that are worshiping God. Praise God. Hata kwa nyumba yako unaweka masharti. Unajua unaweza kaa wewe ni Mkristo, uko na watoto, lakini zile nyimbo wanasikiza si za kumtukuza Mungu. Praise God. Wewe umetoka kidogo kidogo umekuja na wageni, unasikia du du du, unashangaa watoto nini? But you can control them. You can just tell them this is what is supposed to be listened to, this is what we are listening to, this is what can help us. Praise God. Lakini unapata mtu anasema yeye ni Mkristo na anajichanganya tena na mambo ya kidunia. Praise God. Unapata ameweka manyimbo za Diamond. Kuna pastor alikuwa na kanisa huko huko mbali. Na kabla ya nini inaitwa nini? Ya morning, yani watu waje kanisani. Kuna mtu alikuwa anafika kanisani wa kwanza, anaweka flash imbe kama ndio yani watu wasikie at least kanisa imefunguliwa, ndio watu wakija wapate kanisa iko open, pastor ako mbali. Praise God. Bwana asifiwe. Sasa kuna jamaa akakuja akaweka flash hapo akaenda. Praise God. Kumbe hiyo flash iko na mambo. Praise God. Sasa kanisa imefunguliwa asubuhi, zile nyimbo zinaimbwa kwa hiyo flash, they are not reflecting the church. Praise God. Unasikia tu du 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 du, Diamond anaimba, sijui nani, sijui nani, sijui nani, kanisa. Sasa mtu anapigia pastor anamuuliza, pastor, kwani leo ulibadilika, wewe si pastor siku hizi? Wewe leo ulichange. Pastor anamuuliza nini? Ati wewe umesikia zile Niko mbali, sijui nini ina happen. Ati hey, na watoto wamejaa huko nje kwa kanisa wanakatika kukatika. Praise God. So what am I saying? If you are a Christian, try to do things that are of Christian people, that are of Christians. Praise God. Na kama tunaishi kwa hii familia ya Joy na unaona kwamba kuna mtu anafanya mambo haya, unamcorrect tu kwa upendo, unamwambia unajua sisi tunaenda kanisa moja, we are Christians. Hizi wimbo unafaa ukataze hao waache kufanya nini? Kusikia. Bwana asifiwe. Ukataze hao watoto kusikia hizi mawimbo, na Mungu ataweza kuwa pamoja nasi. Praise God. With gratitude in our hearts. Tunafaa tukuwe na moyo wa shukrani. Bwana asifiwe. Kila jambo chenye mtu anakufanyia ama umefanyiwa na Mungu, unakuwa na moyo wa shukrani, however small it is. Praise God. Kuna mtu amejikaza, Bwana asifiwe. Kuna mtu amejikaza, amejinyima mahali, amefanya kitu fulani. We have to be thankful to that person. Praise God. In our hearts. Steps to Christian unity. There are also steps to Christian unity. Be completely humble. Praise God. That one is step number 1. You have to be humble. Humility. We have to practice humility within us. Praise God. Humility means putting other people's needs above your own. Praise God. Yaani unajali mwenzako kuliko vile wewe unajijali. Bwana asifiwe. That is what we call humility. Putting others' needs above your own. And it does not mean that we have to be unkind to one another. Praise God. That is what we need, humbleness. Praise God. Ukiwa mtu mnyenyekevu, I think humbleness is unyenyekevu, if I'm not wrong. Kunyenyekea. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu wa kunyenyekea, at least you listen to one another. Unajali mwenzako more than unajijali. You take other people's needs to be your own. Unashughulikia kwanza mahitaji ya mwenzako ndio wewe ujikuje ujishughulikie. Bwana asifiwe. That is what we call humility. And that is what leads to Christian unity. Praise God. Huwezi kuwa ati wewe ni una lead unity hapa na you are not humble. Praise God. You have to be humble first. Praise God. Another thing is be gentle. You have to be gentle. There is no way you can be gentle and you are not humble. Praise God.
Amen.
It starts with humbleness, then gentleness. It does not start with gentleness. Praise God. It has to start with humbleness. Wewe kama ni mtu mnyenyekevu, unatulia, unasikiza watu, unasaidia watu kwa roho yako yote. Unapenda mtu, ukiitwa unaitika. Praise God. Unaambiwa fulani kuna kitu kimetendeka, njoo, unakuja. Unapatikana kila mahali ambapo unahitajika na unafanya kwa upendo, kwa unyenyekevu, then you will definitely be gentle. Praise God. And then you have also to be patient. Humility, gentleness, patience. It always leads to unity in church. Praise God. Unafaa kuwe na moyo wa uvumilivu. Bwana asifiwe. Moyo wa uvumilivu. Praise God. Ukuwe na moyo wa uvumilivu katika kanisa. Wale watu ambao wanatembea kwa makanisa, mtu anakuja hapa mwezi moja ametoka, ameenda kanisa ingine mwezi moja ametoka, ameenda ingine. Huyo ni mtu hana uvumilivu. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu hana patience in him or her, sababu ni mtu ambaye anatafuta zile mambo ya haraka. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa tu ni wewe ni mtu wa uvumilivu, you know what you want, you know how to pray, you know the relationship that you have with your own God, you will be patient and God will do it for you. Praise God. Lakini ukishinda umeenda hapa, umeenda huko, umeenda huko, hata Mungu hapendi hivyo. Praise God. God does not want that. God wants somebody mwenye anatulia, mwenye ako humble, mwenye anangoja wakati wake ufike. Bwana asifiwe. That is how we can have unity in church. When you have these things, you will actually promote unity in church. And how do you promote unity?
In a divided church. Unajua kuna zile kanisa ambazo watu hawaelewani. Bwana asifiwe. Kuna zile kanisa ambazo watu ni kanisa yes, but watu hawapatani. Praise God. You encourage one another. Praise God. Una encourage mtu, unamwambia tuko hivi, lakini najua tukikaa pamoja kwa upendo na kwa umoja, Mungu anaenda kutenda jambo katika kanisa letu. Bwana asifiwe. Mwenye ako chini, mwenye ameshushwa moyo, unajaribu kumu-encourage ili aweze kuinuliwa. You bring hope to somebody. Praise God. And also we have to be prayerful. Praise God. Kanisa ambalo halina maombi halitakuwa na amani. Praise God. Lazima tuwe na maombi kanisani. Bwana asifiwe. Tukiita maombi, na by the way, we have to call for prayers. Tukuje tu maombi kama kanisa mahala hapa. Praise God. Tuombe, tuchape maombi hapa, tuombeane, watu waseme mahitaji yao tuyaombee, tuabudu hapa, tuombe ili Bwana akaweze kutusikia kama kanisa. Bwana asifiwe. Other than Sundays, the way we normally come here and pray. Praise God. Bwana asifiwe. We have to pray. Bwana asifiwe. Prayers is like kuchocha kuni. Bwana asifiwe. Wakati umewasha moto, usipoweka kuni si moto itazima. Usipoweka kuni katika meko si moto itazima na hautaweza kupika. Bwana asifiwe. So prayers are like the firewood that we normally put in the fire so that the fire can continue burning. So there is no way fire can continue burning in this place if we are not prayerful. Praise God. And when we are prayerful as a church, it promotes unity in church. Praise God. We pray for unity. And then we have to remember whom we represent. Praise God. As I said earlier, we represent Christ Jesus. Praise God. Na Christ Jesus loves unity. Praise God. Yesu Kristo anapenda umoja wa Wakristo. Watu waishi wakipendana. Bwana asifiwe. Watu waishi wakifurahiana, waishi wakipenda unapenda mwenzako, unapenda chenye anafanya, unapenda kila kitu about your friend. Praise God. Unafurahia hiyo oneness. Get togethers. We come together, we pray for one another, we speak a blessing upon one another's life. Then God will be happy with us. Praise God. As I was saying that unity will always command blessings upon our lives. Praise God. Mungu atatubariki hapa kanisani, atatubariki pale nyumbani, atatubariki pale kazini, atatubariki kila kitu ambacho tunafanya. Mungu hakika anaenda kukibariki. Praise God. Kama tu tunaishi kwa umoja. Bwana asifiwe. Tunakubaliana kwa mambo yote, tunakubaliana. Kama unaona hapa tumesema wrong, ama mtu amesema wrong, unamwambia here I don't think we should go this way. I think we should go this way. In a good way. Praise God. Na wewe ukiambiwa hivyo si ati upendi, hapana. We are just trying to correct you. Praise God. Hapo ndivyo Mungu ana command blessings upon the church when we have unity. By the way, ukienda kwa kanisa ambazo watu wanapigana kila wakati, hiyo kanisa haikuangi hata na blessings. Praise God. Because God is not there. Praise God. Mnafanya kazi ya bure. Bwana asifiwe. Lakini mkiwa mnapendana, unajali mwenzako. Venye tumekuja hivi kanisani, unaona kuna mwenzako hajakuja. It is not only my mandate to call that person. It is also your mandate. Praise God. Mnajuliana hali, unasema fulani leo sikukuona kanisani. Kwani what happened? Unaona? That is mnajuliana hali. Praise God. Mnaulizana, wewe ulikuwa wapi leo? Mbona hukukuja fellowship? And fellowship was in the church. What happened? Anakuelezea, anakuambia this is what happened. Unamuencourage ama unamwambia next time don't miss. That is how we live in harmony. Praise God. Tunajitolea kwa kazi ya Mungu na Mungu naye ataweza kutujalia. Bwana asifiwe. So today, that is the word that I was to bring to you about unity. And I know through that word, somebody is going to change, God is going to bless us. God is going to hear us when we pray. Praise God. Ningependa kualika pastor akuje malizie hapa.